Ambacho kilikushtua zaidi ile siku ya kwanza kabisa unatambulishwa pale the Superdome, kitu gani ambacho ulivyokutana nacho hata kwenye mitandao ya kijamii ukaona like, hey, hivi mimi ni D Voice yule ambaye nilikuwepo au huyu ambaye nimetambulishwa sasa hivi WCB? Kitu gani ambacho kwa haraka haraka unaona kimebadilika ghafla mara baada tu ya wewe kutambulishwa kama msanii wa WCB?
Kwanza, cha kwanza kilichobadilika ni kuwaona watu ambao nilikuwa nawasikia. Kusema kweli hata mtu imara brother Leomi, yani kwamba kukosa Set Diamond ingekuwa ni ngumu sana kuwafikia. Unajua yani kuna watu ambao wanakuwa ni ngumu kusema sasa hivi waandae party yako wewe muite sijui wakina sijui Dulvani, wakina mheshimiwa Nape, wakina yani viongozi tu kualika kwenye party yako wewe umeandaa sijui sehemu gani huko, wakaja sio kitu rahisi.
Kweli kweli kabisa.
Kwa kuwaona pale kuna kina waheshimiwa kina Nape, wakina waheshimiwa kina Tale, kuna kina Mkubwa Fella, yeye mwenyewe yupo, baadhi ya wasanii wakina Jux kuwepo pale ni kitu kikubwa amazing sana. Nyewe wenyewe tu kusimamia tu kuhost kwamba bwana dogo tunamsimamia hapa, sisi ndo tunamtangazia. Sio kitu rahisi. Sasa hivi na brother mtu akitaka kukupata eti wewe akuite kwenye tafrija yake tu kwa kualike ni ngumu mno.
It's not a joke.
Kwa ina maana kuwaona tu wale watu ambao mimi mwenyewe nilishindwaga kualika wala kujua na wapata vipi kwenye majambo yangu ni kitu kikubwa sana.
Sio kitu rahisi.
Kubwa.
Amazing.
Kwanza kikubwa jingine kumuona tu yeye mwenyewe kasimama pale.
Okay.
Yeah.
Abu Diamond ukimwangalia sasa hivi ndugu yangu kumuita sehemu performance tu mwenyewe milioni 450. Ama ukimuita pale kashafanya show kasimama, na maana pale imesimama milioni 450 moja.
Amekupa hiyo.
Kakupa pale kasimama, na maana milioni 450 imeshika maiki. Na maana ukiangalia milioni 450 inaongea kwa sababu yako. Alafu sure, alafu hujamlipa hata 100.
Sema di bana leo unatuacha.
Hujamlipa hata 100, ukaangalia kina Brother Mbosso pale zimesimama kama milioni 130, akina Zuchu kwa zimekaa pale hela. Unaona ndugu yangu ningewalipaje kama tulikuwa sijui ununue dunia yenyewe yote wapi. Kwa hiyo ni ngumu sana wale paka kuwepo pale, inakuwa ni kitu sana.
Hebu tuende kwenye ngoma ya pili bana, kwenye King the album.
Amazing man. Au sio tunaenda goma gani?
Ngoma ya pili.
Twende na goma gani unataka tubeng nalo right now?
Mtamu.
Twende na Mtamu eh?
Mtamu eh?
Mtamu.
Twende na Mtamu.
Tuende kwenye ladha ya singeli sasa hivi. Idea ya Mtamu ilikuwaje?
Kwa nini Mtamu? Kwa nini Mtamu?
Mtamu ni idea ambayo unajua sisi watoto wa mtaani kule uzuri wake wa Singeli sisi tunapata idea nyingi sana.
Yeah.
Sisi huaga tunawazaga vitu ambavyo mtu ukivisikia kabisa imba Singeli kweli anaimbaga ujinga, lakini ni vya kweli.